Leo nimewaita hapa kwa jambo moja tu kubwa, kwamba ninao furaha kubwa kuwajulisha kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan atakuwa na ziara ya siku 3 katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais katika ziara yake ya siku 3 katika mkoa wa Dar es Salaam atazindua miradi mbalimbali ya maendeleo katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaalika wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kujitokeza kwa wingi katika maeneo ambayo Mheshimiwa Rais atakuwa nasi, ataungana nasi katika kuzindua miradi hiyo ya maendeleo. Na ratiba ya Mheshimiwa Rais kwa mkoa wa Dar es Salaam ni kwamba kesho tarehe 22 atashiriki katika kilele cha wiki ya maji, shughuli ambazo zitafanyika katika ukumbi pale Mlimani City mida ya asubuhi kuanzia saa 3. Lakini siku inayofuata tarehe 23 Mheshimiwa Rais ataendelea kufanya ziara katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na atajumuika na wana Dar es Salaam katika wilaya ya Kinondoni katika uzinduzi wa mradi wa nyumba Magomeni Kota pale Magomeni, nyumba ambazo zimeratibiwa na kujengwa na serikali kupitia TBA. Lakini siku ya tarehe 24 Mheshimiwa Rais atazindua rasmi daraja la Tanzanite, Selander Bridge, ndio hilo Tanzanite. Tumeanza kulitumia, tulikuwa tuna testi mitambo, kwa hiyo rasmi sasa tarehe 24 Mheshimiwa Rais atalizindua daraja hilo. Miradi hii yote mikubwa miwili ni miradi ambayo imegharimu fedha nyingi, na yeye Mheshimiwa Rais wakati tukiadhimisha siku 365 za uongozi wake amekuwa ni kiongozi muhimu sana katika kuidhinisha fedha na kutoa maelekezo ya miradi hiyo kukamilika. Kwa hiyo hii ni jambo kubwa na tunampongeza, na naamini na yeye atapata fursa ya kuungana nasi na kuzungumza nasi katika matukio hayo makubwa. Wiki ya maji ambayo ni kilele ni hitimisho ya wiki ya maji ambayo imezinduliwa. Miradi mingi ya maji imeelezwa iliyofanyika na katika uongozi wake pia. Kwa hiyo pia akiwa Mlimani City tutasikia serikali ilivyotekeleza ilani ya uchaguzi katika sekta ya maji, na kwa sisi Dar es Salaam tutaeleza namna ambavyo tumeweza kutekeleza miradi ya maji kupitia Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa maeneo ambayo Mheshimiwa Rais atakuwepo, basi tujitokeze kwa wingi katika mikutano hiyo kadri mtakavyokuwa mnaelekezwa katika mikutano hiyo.
Na mimi rasmi niseme kwa niaba ya TBA kwamba wakala wa majengo, jukumu tulopewa kwa ajili ya ujenzi wa makazi ya waliokuwa wakiishi Magomeni Kota ya wakati ule, wakazi 644, nyumba zimekamilika zikiwa na huduma za kisasa kabisa. Lakini pamoja na hiyo kuna soko ambalo tumejenga tunaita Magomeni Kota Machinga Center ambayo imekwisha kamilika pia, na ni nyumba kwa ajili ya wakazi 644 kama ambavyo nimesema.
Lakini pia pale tuna vizimba 186 ambavyo tumejenga kama sehemu ya Machinga Center, na tunaendelea na maandalizi kwa ajili ya kumkaribisha Mheshimiwa Rais. Maandalizi yako katika hatua za mwisho. Tunawakaribisha wandugu waandishi wa habari muweze kutoa taarifa kwa wananchi, lakini pia mkaribie kuona jinsi tunavyoendelea na matayarisho ya kumkaribisha Mheshimiwa Rais, kwa sababu huu ndio mradi mkubwa kuwahi kutokea kwa bara toka tulivyopata uhuru, kuweza kuwa na familia 644 katika eneo moja ambalo ni ekari 9. Kwa hiyo tunawakaribisha, lakini tupo tayari, tuko katika hatua za mwisho, na nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini na RAS katika mawasiliano ambayo tumekuwa tukifanya na ushirikiano ambao tumeupata katika kipindi chote hiki cha ujenzi na hata hivi sasa.
Let it go, paint my